Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikufundishe vitu vidogo tu au vichache tu ambavyo yafaa uvifanye ukiwa unamtumia SMS ex wako. Na hivi vitu ukiweza kuvizingatia au namna sahihi za kutuma message kwa ex wako zitakufanya aanze kufikiria, kukumisi, kukupenda na mwisho wa mwisho atapambana ili arudi kwako. Kitu cha kwanza ambacho lazima ukizingatie ni utengeneze mazingira ya SMS iwe ya kitu ambacho kiliwahi kutokea kwenye maisha yenu na kinakukumbusha au kitamkumbusha tukio ambalo liliwahi kutokea kwenye maisha yenu. Mfano, hey, I just watched the new season of Arrested Development. I reminded me of you. I actually had a smile on my face. Mfano, alisema hivi kwamba hey, nimeangalia movie au mini season ya Arrested Development, lakini ni kitu ambacho kimenikumbusha kukuhusu wewe na hakika nimepata furaha kwenye sura yangu. Sasa hii ni message ambayo inaonyesha ni tukio fulani la kupendeza ambalo liliwahi kutokea na limekukumbusha na limekupa tabasamu. Kwa hiyo akiona message ya hivi na yeye atacheka na kufurahi na kuona, oh, mbona hichi kitu kweli tuliwahi kukiangalia. Kwa hiyo na yeye atakumbuka. Au kuna message ya pili unaweza useme hivi kwamba hey, I just read the new Harry Potter book. I'm so glad to never told me the ending. Thanks. Kwamba nimesoma kuhusu kitabu cha Harry Potter na nina furaha ambayo sijawahi kuiona. Nina furaha ambayo ina mwisho mzuri ambao sijawahi kuona. Sasa hii ni kitu ambacho huenda kinamkumbusha na yeye ni kitu ambacho aliwahi kukisoma. Lakini aina ya pili ya message ambayo itakufanya uzidi kufurahi na kupendeza na azidi kuwaza ni kuremind them a good moment of you together. Lazima umkumbushe kumbukumbu ambazo mliwahi kuwa wote. Ni kumbukumbu gani ambayo itaweza kumkumbusha kwamba yes, we were together, we were in love, tulikuwa kwenye upendo, tulikuwa tunafanya vitu vya thamani tukiwa wote. Mfano wa message unaweza kusema, hey, I was just thinking about the time we went skydrive together. Man, that was exciting. I'm glad we did that. Unaweza kumwambia, oh, nilikuwa nafikiria kipindi kile tulienda kuendesha sehemu fulani au kitu fulani tulivyokuwa tunaendesha pamoja. Nimevutiwa sana. I'm glad we did that. Na ninafurahi, yani ninafurahi kwamba tulifanya hichi kitu. Hauonyeshi ile hali fulani ya kutaka aje, ila unaonyesha kwamba unafurahi kwa sababu ya hilo tukio. Au muda mwingine unaweza kusema kwamba hey, remember the little restaurant where we had our first anniversary date. I just closed it and I look like they closing down. You say, it's a shame because we had such a great time that day. Unaona kwamba unamwambia hivi kwamba nakumbuka ile hoteli ndogo ambayo tulienda kufanyia sherehe yetu ya ndoa yetu ya miaka labda 5, miaka 10. Nashangaa ni kama imefungwa. Hakika inanisikitisha na ni aibu kwa sababu tulikuwa na furaha siku ile. Lakini pia aina ya tatu ya message ambayo unaweza umtumie kwamba you have to let them know that you are having a fun with your life and meeting a new people, kwamba siku zote ni mtu mwenye furaha na unakutana na watu wengine ambao still wanakupa furaha kwenye maisha. Unaweza kumwambia, hey, I just saw a romantic movie with my friend. The ending reminded me of you. Nimeangalia kuna movie fulani nzuri ya kimapenzi na marafiki zangu na mwisho wa mwisho imenikumbusha kuhusu wewe. Na hizi message ni message ambazo hakika ukiweza kuzitumia ukaziongea kwenye tone ambayo iko vizuri, haionyeshi ule uhitaji, haionyeshi ile hali fulani kwamba you are desperate, you are in need, lakini ukizungumza in the way kwamba unamvutia au unamtengenezea ile shauku na uhitaji wa kwamba amemisi kitu fulani kwenye maisha yako, lakini ukionyesha kwamba you are positive, ni mtu chanya na mtu mwenye furaha, na kwa uhakika ndani ya muda mfupi ataanza kupambana ili arudi kwako. Ndio maana usije ukazidisha ile furaha ukawa ni kama kituko, ila tengeneza mazingira ya heshima ambayo yatakufanya ex wako akuone ni mtu ambaye umebadilika, mtu wa thamani na ambaye anafaa kurudi kwenye maisha yake. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.